Mambo, uko poa?
Yes. Poa sana. Niko poa. Mimi jina langu naitwa MC Petit we.
Mhm.
Wewe jina lako na?
Kutoka kule Kongo. Ah, nawapenda wa Kongo.
Jina lako kweli umenipata, niko single.
Mm.
Ngana zala moto te.
Sawa. MC, unaionaje klabu yako ya Simba hivi sasa?
Naiona kizuri sana.
Mhm.
Na sio hata mimi, hata timu ambayo tumecheza nao wenyewe wamefurahi.
Mm.
Sasa hii ndio mamachi ambayo tulikuwa tunataka.
Kocha Robertinho, mfumo wake na jinsi anavyocheza
Kizuri sana.
kizuri sana.
Direct football ndio football ya kisasa mwenye duniani. Timu ambayo ukipata mpira basi unakimbia mbele. Simba tutafurahi sana, tutafanya kizuri sana. Sasa tumepata mwalimu ambaye anajua football. Sio unapiga mapasi mengi alafu ndani ya eneo yako.
Unapiga mapasi mengi ndani ya eneo lako, unamaanisha nini?
Kama matimu mengine inakuwa inacheza zaidi mwenye eneo wake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inachelewa kupata ushindi. Angalia timu gani hapa Tanzania huwa inapata ushindi wa goli mengi? Simba. Ndio maana ukiangalia leo hii watu ya Simba mwenye ligi au wapi, ikipata ushindi wa goli moja watu ya Simba hapa, nyie majournalist mnaona huwa wote wanalia.
Mm. Kumbe.
Lakini kuna watu ushindi wa goli ni furaha, kicheko na hata makazini hawaendi.
Unaonaje kiwango cha Mkongo mwenzio Enoch Inonga Baka?
Henock Inonga Baka ni mchezaji ambaye huwezi fanisha na mchezaji mwingine yoyote. Kwanza ndo Kongole pekee hapa Tanzania anayecheza timu ya taifa ya Kongo, Leopard.
Ah, hata Juma Shabani anaendaga.
Lini mama?
Juma Shabani aliitwa bwana.
Lini?
Eh?
Aliitwa alikatwa.
Eh.
Henock Inonga Baka Varane yuko Leopard, anacheza Leopard. Sio unaitwa ucheze. Anaitwa Leopard, anacheza Leopard, anaanza mwanzo mwisho.
Kwa hiyo yuko tofauti na Wakongomani wengine.
Tofauti, wengine wote wanaiga kwake. Wengine wote amuna hapa Tanzania izana ba Kongole ebele, pano wa Kongo wengi. Ila mtu yani anacheza kama Inonga, mtu anaitwa timu ya taifa wa Kongo.
Uliuangalia mpira wa jana?
Niliangalia.
Unauonaje? Eh?
Ndo yale yale makosa ya kibinadamu.
Kivipi?
Bila makosa ya kibinadamu mtu akamati ushindi.
Eh?
Asa goalkeeper anatoa assist.
Mm.
Goalkeeper wa timu pinzani anatoa assist ili afungwe. Na ndio maana nikwambie kitu moja watu hawajui. Yanga
Mm.
imekataliwa na matimu mengine yote ya Afrika kucheza nao mechi ya kirafiki.
We, unatupa za ndani, mbona hatuzifahamu hizo?
Ndio nakwambia wandani, matimu wote wamekatala.
Lakini anaongoza ligi.
Yes. Waliangalia tunataka machi wa kirafiki, ikiwemo Al Hilal. Tunataka machi wa kirafiki. Wakaangalia sasa hii timu ambayo Tanzania panao nani? Panao Simba, panao Yanga na matimu mengine. Wakaona sasa Simba tunajua ni kati ya timu tishio mwenye Afrika iko nafasi wa 11 12. Hiyo timu nyingine mtu gani? Yanga. Wakakuya kuangalia mamacho yake. Ana history mzuri. Mtu mara ya mwisho kuingia makundi tu ni tangu miaka 20 iliyopita. 20 na kitu. Sasa unajipima kitu gani? Watu wasema oh, anaongoza ligi. Tukue kwenye ligi, mamachi aliocheza wa ligi. Wakiangalia kila match wa ligi magoli yao hayaeleweki. Sasa unajipima juu ya kitu gani? Kwa matimu wote wanaandika barua, tunaomba match ya kirafiki, matimu wote nakatala. Timu pekee ni moja tu ndio inakubali kucheza na Yanga Afrika.
Ipi?
Aigle Noir ya Burundi. Ndo kiwango yao.
We.
Ndo level wao.
Usituambie.
Ile timu ya Burundi ndo level wao. Hamuna timu nyingine wote Afrika. Angalia wanao mechi. Wiki ijayo tunaanza international. Mechi gani walicheza international? Friendly.
Nyie mmekataa kualika na nyie mlikuwa wenyeji hapa.
Sio level wetu. Simba angalia jinsi ilicheza. Tumecheza na CSKA Moscow. Timu ambayo ukiingia sasa hivi ilimfunga Real Madrid, inayo historia kizuri mwenye UEFA, walisema na Simba, waliangalia tuachana na Simba. History ya Simba iko namna gani? Wakaangalia timu ambayo inafanya kizuri mwenye Tanzania, mwenye Afrika, kubali kucheza nao. Iko nafasi mwenye wa 12, kubali kucheza nao. Kwa hata matimu mengine, hata Ibenge mwenyewe leo alisema hii ndo match nilikuwa nataka.
Mhm.
Yeye mwenyewe, hii ndo match nilikuwa nataka. Nimepewa match ngumu, match mzuri. Sasa sio unakutana na watu ambao hawaeleweki. Unakutana na timu ambao haikupi challenge. Sasa ni juu ya nini? Bora wankala kule kwao wafanye mazoezi, wanakula nyama ya ngamia.
Lakini mashindano ya kimataifa yanakaribia na nyie mnasafiri. Lakini mpaka leo watu hawaoni jezi mtaani.
Watakutana nao. Watakutana nao. Ni vitu vya kawaida.
Lakini mtani anasema wewe jezi zako zinakuwa ndogo tofauti na ile, lakini uzi wa mtani si umeuona?
Sasa ndio vitu ambao wanaangalia. Si tunawaza football mama. Si tunawaza football. Hatuwazi mambo ya nguo. Hiyo itakuya tu. Hivi kweli sasa hivi viongozi wa Simba waanze kukaa wanaumiza kichwa sasa manguo, Kuna watu sasa hivi wanaongelea manguo, wanaingia mwenye mgogoro. Tuache kwanza football. Master nanga football.
Mkubwa.
Uache kwanza football mkubwa, mkubwa.
Mkubwa.
Hebu mwite Isa, mwalike Isa hapa kwenye mazungumzo.
Isa njoo bana, njoo.
Eti mkubwa kweli yaka.
Yaka.
Isa bwana, hamna jezi mpaka leo.
Eti hivi kweli viongozi wa Simba wakae waanze kuwazia jezi.
Kuna kila mtu ana shughuli yake. Kuna shughuli ya uza sura, kuna shughuli ya designer, alafu kuna shughuli ya watu wa mpira. Sisi watu wa mpira.
Watu wa football.
Na jezi ya Simba inajulikana kimataifa hapa imeandikwa wazi. Jezi ya Simba kimataifa inafahamika.
Inafahamika.
Wenzetu wameiga, wametoa boko.
Boko gani?
Huwezi kutia mdhamini juu ya mdhamini.
Lakini si mdhamini wa kimataifa Isa.
Hamna kabisa kimataifa.
Hamna. Wesu.
Sisi hapa hatujalipwa. Tumechukua logo ya kutangaza nchi Tanzania. Kutangaza? Tumelipwa. Hata mdhamini wako anasikia raha, kumbe jamaa na akili hawa. Jamaa kumbe watu hao. Lakini wewe umechukua logo ya mtu kwa maandishi, una akili timamu na ukasifia umepewa hela nyingi.
Ni sawa sawa na sai nyumbani unaokala uende ukute mpangaji mwingine ameingia. Unafika pale unashangala, unatoa funguo unakuta panao funguo.
Afu mpaka jioni wa mchana, wewe wa usiku.
Alafu unauliza mwenye nyumba anakuambia tu wewe ulichelewa kurudi, ndio wala ameingia mtu mwingine.
Itakuwaje?
No,
Itakuwaje?
ni kunyoshana tu.
Timu yetu ile ya hosteli ya upande wa pili kidogo wana watu wao viongozi. Na viongozi hili wameinama chini. Kama jana nilipigiwa simu na waziri akanambia, Issa, tunashinda mimi
Isa wewe.
Mtu mkubwa.
tunashinda, lakini lile pira lile la Simba halipo. Na mimi sijawahi kusifia Yanga. Anaongea yeye sasa. Yanga yetu ile ya Fei imepotea. Anaongea yeye sasa.
Waziri huyo.
Mheshimiwa waziri.
Waziri yupi huyo?
Weta. Sasa hiyo ni kazi yako mwandishi, angalia.
Ni waziri gani?
Au waziri junior, au waziri junior.
Waziri gani mwenye zamana
Ambaye ni Yanga.
na ajifiche?
Nani?
Kwa hiyo sasa hivi pila hatulioni ile pila fei.
Sasa hivi ukija Yanga unasema sisi muhimu pointi 3. Muhimu?
Waziri huyo.
Ukija sasa hivi mechi ya Yanga unasikia muhimu pointi 3.
Tena sio 2.3 ya makosa ya kibinadamu.
Lakini bwana namba 10 pale si ipo unaiona?
Nani?
Ni fact gani?
We namba 10 hujui ya mtani.
Nani?
Namba 10 wanasema iko moto hata namba 10 yako haifikii.
Nani? Nani?
Namba assistant na goalkeeper.
Jana kapewa na kipa.
Na.
Nikiwa Azam sasa.
Ukiwa
Huwezi kuwa timu hizi kubwa kama una kifua. Maana nimeletea kidogo.
Ndio maana unapindisha
Wewe ndio kifua ninacho, maana nimetia.
na wewe kifua una.
Ndio kiwazi kaka hapa shehe, maisha
Umepindisha.
Uficha mambo.
yangu yenyewe mimi nakaa sehemu ambayo kaka ulinzi hamna. Sio nataka tu aniue kaka. Kaka unataka mema jamani. Kaka kweli hamtaki mema kweli.
Kwa hiyo kuna namna kwa baadhi ya timu.
Kwa hiyo kununua wachezaji, ununui timu nzima. Unanunua wale muhimu na wenye ushawishi. Afu kama anapiga.
Na Munyima. Na Ishenga.
Alafu kwa sasa moja inapigwa pasi kama amejikwaa. Kaanguka afu mwamuzi kamba tayari. Aache kiachooni. Shehe iko wazi sasa hivi, ndugu zetu yuko kule. Yeye ni msemaji wa Utopolo. Ni mnyama.
Nani? Manara. Manara mnyama.
Achika chooni. Achika chooni. Juzi mechi ya juzi ya na Singida. Kafurahi.
Kaka Manara yule alimuondoa Diamond Simba.
Hicho chooni, achekea chooni. Ile pira juzi.
Kaka Manara yule muondoa Simba Diamond.
Alikaa akashindwa kujizuia.
Amemwona mtu gani?
Kaka Manara yule alimtoa
Kamtoa nani?
We, we.
Simba, alimtoa Simba Simba,
We, Simba na akili wewe.
We.
kamtoa Simba Simba.
Simba na akili.
Kamtoa Simba Simba.
Diamond Platnumz ndo mtu pekee alioimbisha Yanga Simba baba lao.
Kaamua kwenda kule kule.
Mtu gani mwingine?
Diamond Platnumz ndo mtu pekee alioimbisha Yanga baba lao.
Simba baba lao.
Manara huyu alimpeleka Mario Yanga huyu huyu.
Sasa
Mario alifiwa.
Na mmoja wa staili zake za muziki alifiwa. Yule mtu aliyokufa ana picha kama 3407. Ila angalia picha alopost. Aliposti picha ya Simba Day.
Na nikwambia kitu moja juu ya Mario.
Sema Peti. Hatukuachi, tunawewe tutakurudia.
Acha wewe.
Mario hajapelekwa Yanga na
Na Manara. Kapelekwa na nani?
njaa.
Ah, njaa. Diamond naye ana njaa kumbe, sikujua hili.
Ah, ngoja nikwambie.
Hawezi kuwa Yanga Diamond.
Jamaa hawezi kuwa na njaa.
Diamond ziko Yanga.
Diamond alimliwaza.
Awe.
Mbona mnapinga
Nisikilize.
Sasa Mario, tumalizie ya Mario.
ukweli na sasa mnataka ya Mario, ya Diamond tunakuja kwako.
Mario alikuwa ana probleme, matatizo ya makuta.
Ah, Simba mkashindwa kumtatulia.
Ah, ngoja. Mario alimpigia simu Dimples. Ndugu yangu na matatizo, sijielewi.
Kaka unatoa kisu.
Ah.
Kaka unatoa kisu.
Telefone.
Ah, mtoto wa kisu.
Nazana ma problem yao, nazana nzala mbongo ezate na shida, sina hela. Umeona? Sasa Ommy Dimpoz akamwambia kitu moja, akamwambia sasa ndugu yangu una shida, una hela, fanya kitu moja. Boss Simba, kwa sababu bosi wa Yanga JSM anajiita nani?
Simba.
Anajiita Simba. Kwa Simba uikwepe.
Na ili afurahi tajiri.
Bosi.
Mwite Simba.
Ukimpigia simu uta Simba.
Ita Simba.
Wallahi wa billahi nasikia raha kweli kweli.
Akamwambia hivi.
Tajiri wa Yanga.
Dimples akamwambia hivi, Simba anapenda sana wimbo yako ya bia tamu.
Isa unatenda dhambi wewe. Ah.
Unaona eh?
Zamon.
Sasa wewe fanya, unaweza badilisha ile, weka Yanga tamu.
Eza mbona umeona eh?
Badilisha, weka Yanga tamu.
Dimpoz Simba anampa ushauri mshabiki wa Simba aimbe nyimbo ya Yanga, si ndio? Tuendelee, tutafika tu.
Akabadili ile wimbo, akampale pale, akamtumia. Alivyochukua akamtumia Simba. Alipomtumia Simba, Simba akafurahi. Pale pale do akawekewa mzigo akaenda kule.
La Diamond likoje sasa?
Kwa sasa unaona
Diamond kimemkuta nini Isa? Ah, Isa la Mario tushapewa hapa. Mondi naye hali ngumu, naye shida ngumu kampigia Ommy Dimpoz.
Kwanza sisi wote tuliokuwa hapa. Sisi wote tuliokuwa hapa. Mwenyezi Mungu atunusuru
na njaa.
kuachwa. Mwenyezi Mungu atunusuru kuachwa.
Kuachwa.
Kuachwa na mkeo eh?
Shehe, ukiachwa aidha mwanamke au mwanaume, ukiachwa huwa unapata taharuki.
Hii kuachwa
Na ukishangaa
Alidi Chokola anakuambia hivi, inafikia kipindi hata marafiki zako wa karibu
mwacha news.
Mike zetu.
wanaokushauri vizuri kuhusu wewe na mpenzi wako, unawaona wabaya, unawaona wafai.
Unaona wabaya, unawaona wafai, muda mwingine
Kuna muda mwingine unaweza kufanya mabaya zaidi. Unamuona kasimama na mtu, unataka kurusha ngumi. Kaka anakula zake Dubai, unataka kulianzisha. Sababu ya kuachwa, sababu ya mapenzi.
achwa mambo ya mateso.
Mapenzi ni kitu kingine, mapenzi hayapimiki jamani, mapenzi hayagawiki.
Basi
Alafu sio tu kuachwa, vie unakuwa mwenye ndoa haifikishi hata miezi 6.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Isa ulikuwa unamaanisha kwamba tujizuie kuachwa ukiwa na maana gani? Mpaka nyimbo tumeimba.
tajiri Nasibu Abduli, sifa yake ya kwanza roho nzuri. Sifa yake ya pili huwa haruhusu amuone kijana yoyote au mtu yoyote anateseka, yeye anamuona.
Anateseka.
Kwa hiyo akaamua amliwaze kijana asijiue.
Mfariji.
Diamond ameamua kumliwaza nani?
Tuko pamoja,
Kijana gani huyo? Baba Levo.
anaitwa Tikiti Maji. Sawa? Amemliwaza usijiue, tuko pamoja.
Wewe ni
Ulipo nipo.
Ndo akahamia Yanga.
kijana yangu.
Unajua mtu akitaka kujua, usimwambie hata gari ambaye hii gari ya kwako.
Simba akwamia Yanga. Simba aliitaja Yanga.
Kamliwaza tajiri.
Akamtaja Engineer Hersi kwamba rais unafanya vizuri, tuko mpaka sasa tujapoteza mchezo hata mmoja.
Sio kuliwaza watu hivyo.
Kwa hiyo na engineer pia limemkuta.
Ndo kuliwaza. Vie mimi ninao mimi sawa, mimi Petit ninao kampuni.
Kaka Manara, kaka Simba kaongea mbele ya Kadamnasi, unajua. Clip tunazo.
Kazi ya ile kampuni ni kuweza kwenda kufurahisha kwenye misibani.
Kampuni yako hiyo.
Ehe, yani watu wakiwa amefiwa ana uchungu, fikiria mtu amefiwa na mama yake, ndo roho yake, mtu yake au mtu amefiwa na mke yake. Sasa kampuni yangu, vijana wangu unawajua, kazi yao ni kwenda kuwafurahisha, kuchekesha msibani.
Kwa sasa jamaa ni kama alichukua majukumu ya kampuni yangu kufurahisha mfiwa, kufurahisha muachwa,
Haji Sunday Manara.
Kumfariji.
Na sio kwa ubaya.
Hawezi hamia Yanga.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya. Ana
Mwenyezi Mungu amjalie sana Diamond Platnumz. Kwa hatua alofikia ndugu yetu, alikuwa anajiua.
Kabisa.
Alimpenda sana mwanamke.
Sana.
Na sana sana.
alimpenda sana Rushaynah. Kiasi cha kujua.
Sasa kumpenda mtu kuna viwango. Wanawake hawa wanakuendana. Wanawake hawa wana choice kaka. Kuna maji sio maji yako.
Kwa Manara kwa
Mwanamke anavaa baibui la milioni ngapi utamweza? Namna gani bana?
sawa dogo tumemuona leo, umemuonaje?
Sawa dogo ndo kiungo ambaye anapiga tackle bongo hii hakuna.
Na mguu wa kushoto.
Hakuna. Ndo kiungo mwenye mguu mita 7.
Yaani mguu kabuli.
Kwa mmeridhika na mlichokiona leo kwa Sadogo?
Wewe sio blaza, niulize mimi ninachokwambia.
Nakuuliza wewe, umeridhika na ulichokiona kwa Sadogo leo?
Hatari, hatari. Lengo la friend match ni kuona nani ajui, nani anajua, nani amechoka, nani aanze, nani asianze. Na wewe ambaye uanzi leo cheza tuonyeshe. Lakini kwa heshima kubwa sana Beno, one love sana Beno. Umeonyesha mshahara gani unachukua na leo mshahara wako umeufanyia kazi Beno.
Na nimegundua kwa nini Al Ahli walikuwa wanamtaka Beno.
Nimegundua. Mnakwenda kimataifa tarehe 18, lakini hatujasikia mpaka sasa visit Tanzania wala 11 wala Royal Tour.
11, 11. Muda bado iko, sisi hatuna kielele.
Muda upo.
Sasa jezi mtatoa saa ngapi, mwezi saa ngapi?
Sio kazi yako hiyo.
Sisi hatuna kielele Master
Wenzenu
Si
Nang'ara.
washatoa na zinauzwa.
wewe, sio kazi yako hiyo.
Sisi hatuna kielele. Viongozi wa Simba sio wadakishaji Kariakoo. Saa 11 au yameshafika.
Alafu walotoa wapo ligi gani? Hao waliotoa.
Wako shirikisho Afrika, Yanga hao.
Shirikisho tuweke sawa hapa.
Tuweke sawa.
Ukiwa klabu bingwa maana yake umepata AA zote ndo klabu bingwa. Ukiwa shirikisho maana yake ulifeli shule, wazazi wakaamua uende ufundi.
Second selection.
Uende ufundi. Kwamba mwanangu umefeli, utashika mti gani?
Kasome Cheleani.
Ndio unaenda ufundi. Sisi wakubwa tuna ugeni leo, umeona ugeni huu?
Maana yake
Wamefikia hapa hoteli, wamechangia vitu hapa, wametuma vitu hapa, walikuwa ugeni hapa. Yanga na ugeni hapa.
Na hoteli mchezaji mmoja kwa siku 600,000.
Waambie Simba wenzio kuelekea mchezo wa kimataifa tuache na nyinyi moi familia.
Tuambie Simba yani waje kwa wingi na
Mashabiki wenzenu namna ambavyo
Ndio kubwa.
pira hili biliani, pira hili lonyooka. Sio unaingia uwanjani unasema mimi nashukuru bana pointi 3.
Yeah.
Njoo uwanjani, toa hela yako, pesa uliotoa, umefurahi. Sio uwanjani dakika 80 unasusa. Kaa angalia mpira mpaka mwisho. Kama vile Simba. Na raha ya Simba bro, ukija uwanjani mpira unaangalia dakika ya mwisho mpaka ya mwisho. Unasikia raha.
Utamu.
Njoo kwa wenzetu. Wanakaa hosteli.
Boarding.
Hivi unajua chanzo cha Morrison kule hapataki?
chanzo ni nini Isa?
Kazoea huku. Huku Banda anakaa Mbezi Beach. Sako Mbezi Beach. Mkude anakaa Mikocheni. Sasa kule kabla ya hosteli Fei alikuwa anakaa Kigogo. Akaona mara mbili TV yake zimeibiwa mara mbili. Akaona sasa roho yangu sasa wanataka roho yangu hao.
Na amefunga mlango.
Nduki Zanzibar.
Kwa sababu kule kambini kule kule ambao wako boarding.
Hosteli.
Unamaanisha Vic Town, si maana yako hiyo?
Kule hata mchezaji akitaka kwenda chooni ambao msindikizane.
Boarding.
Vinginevyo vyo vina majini.
Kwa sababu kwanza no network. Nyumba ya tajiri. Kuanzia kocha mpaka player. Wakasema hii sabuni wananunua lile roba lile.
Moya.
Wanagawana roba la sabuni. Saa 62.
Unachota na mkono.
Wewe player choni hapa, sabuni hapa. Simba mambo hayo hamna kaka.
Chooni
Si mambo hamna.
Watu wamepanga huko.
wanasindikizana.
Unaambiwa mazoezi saa 11 kamili.
Basi mtaua bendi inatosha sana jamani.
Sio tutaua, waambie, waache, watie aibu bana wewe. Watie aibu bana wewe.
Sawa Isa, sawa. Tutawaambia.
Sisi tunaumia sana bana sisi.
Asante sana, asante sana.